Shalom, shalom mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni Daktari James Bamwesa. Ninamshukuru Mungu kwa muda kama na huu ambao sote tuko wazima. Namshukuru Mungu kwa maisha yako mtazamaji wa Agape TV. Leo nakuja na salamu yangu kama kawaida, lakini nilifikiria tuzungumze kidogo kuhusu mafanikio, siri ya mafanikio, the secret of success. Nilijaribu kuangalia na kufikiria mafanikio ni nini, na nimegundua ya kwamba mafanikio ni kutimilika kwa maono ya mtu. Mafanikio ni kufikia lengo ya kile mtu alikuwa anatafuta. Mafanikio ni kupata kile kitu kenye mtu alikuwa anatafuta. Lakini pia sikuachia hapo. Nilirudi kidogo kibiblia nikapata andiko ambayo watu wote wanapenda sana na huenda labda hata wapagani wanaijua. Ni Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7. Biblia inasema, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, pigeni hodi mtafunguliwa. Na nikiangalia na kujifunza zaidi sana hii andishi, najiambia yote inahusu mafanikio. Ni kusema nini? Mwenye anapiga hodi anapofunguliwa amefanyikiwa. Mwenye anatafuta akipata anafanyikiwa. Mwenye anaomba akipewa anafanyikiwa. Kumbe shabaha ya Mungu, mpango wa Mungu kwa ajili ya binadamu ni kwamba tupate kufanyikiwa katika kila kitu tunachokifanya, zaidi sana inapokuwa ya kumrudishia Mungu utukufu. Ndio maana niliona ni muhimu sana tuzungumzie hii. Basi ziko siri 3, 4, 5, 6 ambayo zinafanya mtu kufanyikiwa katika maisha. Watu wanatumika sana, watu wanapigana sana, watu wanataka kuwa na hiki na kile. Watu wanataka kufanana. Unataka kufanana fulani ambaye ana kitu fulani. Unataka kufanana mtu ambaye ana magari. Unataka kufanana, wewe ni mchungaji, right? Unataka na wewe kanisa ambayo unaongoza iwe hivi na hivi. Ndiyo, inabidi kujua sasa ni nini exactly ambayo wale watu walifanya ili kufikia kile ambacho unatamani kwao, ili kufikia ile mafanikio ambayo wanakuwa nayo. Kitu cha kwanza ambayo nimepata kama siri ya mafanikio ni kuwa na bidii, kuwa na bidii katika mambo yafuatayo. Sawa vile Biblia inasema, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata. Nimeona kwanza kuwa na bidii ya kutafuta kazi. Watu wengi sana unataka ufanyikiwe, lakini unabaki nyumbani, unaamka saa 5 za mchana, unaamka saa 8 za mchana, lakini unalilia upate maisha, lakini unalilia ufanyikiwe. Ndiyo, maono yako ni kwamba ununue gari, maono yako ni kwamba ujenge nyumba, maono yako ni kwamba watoto wako wasome kwa mashule mazuri, lakini unaamkaga saa ngapi? Unaamka saa 3, unaamka saa 5. Wakati wengine wenye kuwa na bidii zao waliamka saa 10 za usiku na wakaanza kupanga mchana na wakaanza kupanga maisha. Nilikuwa ninasema siri ya kwanza ni kuwa na bidii ya kutafuta kazi. Alafu katika ubidii hiyo, siri hiyo ya kwanza, kuwa na bidii ya kutafuta, inabidi pia uwe na bidii ya kutumika. Wako wengi sana wana makazi na wanakuwa na neema ya kupewa kazi, lakini anapopewa kazi anaichukua kilejaleja, haipatie thamani yake. Kazi ni kazi. Wenda labda umepewa kazi na wanamemba wa familia yako, alafu kazi unaikamata ovyo. Kazi ni kazi. Kuwa na bidii ya kutumika kazi. Katika tu siri hiyo ya kuwa na bidii, naona pia kuwa na bidii katika uvumilivu. Unaweza kutafuta leo na hiyo siku haupati, lakini unapotafuta na unakosa, haimaanishi kwamba uache kutafuta. Pamoja na kutafuta, kuna wakati inabidi kuvumilia mpaka siku utapata. Amen. Kama nilivyokuambia, siri ya kwanza ya mafanikio ni kuwa na bidii katika kutafuta kazi, katika kutumika kazi na katika uvumilivu. Siri ya pili ambayo nimegundua ya mafanikio Siri ya pili ambayo mimi Daktari James Bamwesa nimegundua ya mafanikio ni kula nusu, weka nusu. Amen. Kula nusu, weka nusu. Kuna mtu anaweza kuwa na mshahara wa dola 1000, lakini dola 1000 zote kwa mwezi anazibugia bugia tu, anazikula kula. Ukija kwake kiisha miezi misita ya kazi, ukimwambia akukopeshe hata dola 100 hana, kiwanja hana, wakati wowote wanaweza kumfukuza kwa nyumba ya kupanga. Lakini alikuwa na mshahara mzuri sana. Lakini wakati mwingine unaweza kumtembelea mtu mwenye anakuwa na kazi ya dola 50, dola 50 kwa Kiswahili ya kwetu Kongo. Huyu mtu mwenye kuwa na mshahara wa dola 50, ukirudi kwake kiisha mwaka moja, unashangaa ameshanunua kiwanja. Siri kubwa iliyomo katika kufanyikiwa ni kujua kula nusu, kuweka nusu. Ujipatie discipline mwenyewe. Jiambie, pesa yote itakayoingia mikononi mwangu siwezi kuitumia yote, inabidi kuwe nusu ambayo inabidi kuwekwa. Baba yangu mzazi anaitwa Bamwesa Joseph Mukupi amenifunza kitu, ananiambia ukisha kuwa na kitu usiihesabu tena. Ni kusema unapokuwa umepata kwa mfano dola 100, usianze kutia macho na akili hapo kwamba nina dola 100 mpaka hiyo dola 100 iishe. Jua kwamba hii dola 100 tayari nimeipata, inabidi tena nipiganishe ili nipate tena. Yaani unapokuwa na dola 100 jua kana kwamba hauna chochote. Narudilia kukwambia siri ya pili ya mafanikio ni kujua kula nusu, kuweka nusu. Iko hole sana. Kuna wamama wengi ambao anapojua ya kwamba mume wake amepokea mshahara, kabla mshahara haijakwisha au kama mshahara haijaisha, huyu mama hana raha. Yaani mahitaji inakuwa mengi mpaka mshahara iishe. Na wababa pia wako wengi, wakati unapokuwa tu na dola 100 ndani ya mfuko yako unakosa amani mpaka hizo pesa ziishe ili upate kuendelesha kutafuta zingine. Hiyo sio maisha. Nilikuwa nasema hiyo sio maisha ya kwamba ukipata dola 100 unataka uipige vita. Yaani mtu anapiga vita pesa zake mwenyewe. Kula nusu, weka nusu. Amen. Siri ya tatu ya mafanikio. Siri ya tatu ya mafanikio nilitaka unifuate kwa makini. Wengi sana wananiuliza, daktari, unafanyaje ili ufikie kitu fulani? Nisikie vizuri. Nimeambia Wakristo, nimeambia wachungaji, nimeambia mabishops ambao ninaongoza, kuna tofauti katikati ya kufanyikiwa katika kazi yako na kufanyikiwa kwenda mbinguni. Nisikie vizuri unayenifuata. Watu wengi wanafikiria kwenda mbinguni inamaanisha kufanyikiwa katika vitu unafanya. Hapana. Nataka nikwambie siri ya tatu ya kufanyikiwa ni kufanya na kuishi masharti ya mafanikio. Kwa mfano, ukitaka kufanyikiwa, Biblia inasema nini? Kile unapanda na njo kile utavuna. Okay? Ukipanda mema utavuna mema. Ukipanda mabaya utavuna mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona watu wengi hata kama sio Wakristo, naona watu wengi sana wenye kuwa na maduka kila siku ya tano, hata kama sio Wakristo, wanakuwa wanapatia wamaskini, wajane, mayatima, wanawapatia mchele, wanawapatia maharagi, wengine wananunua balloons za nguo wanapeleka kanisani, wanagawanya kwa wamaskini. Maneno ya Mungu iko wazi. Ukimpatia maskini unamkopesha Mungu, ukimpatia yatima unamkopesha Mungu, na Mungu hawezi kukaa na deni yako. Sijui kama niko nazungumza na mtu hapa. Ni kusema siri ya tatu ambayo mimi ninajua ni siri kubwa, ni kujua kuishi masharti ya mafanikio ambayo huwezi kupanda kalanga ukavuna muhindi. Siri ya tatu ya mafanikio ni kujua kuishi masharti ya mafanikio sawa sawa na vile Mungu unayemuomba anakuambia. Tukipanda mema tutavuna mema, tukipanda mabaya tutavuna mabaya. Acha niende kwa siri ya nne pasipo kupoteza muda.
Siri ya nne kwa leo, na hapo ndo nitamalizia, inahusu waliooa au wanaoishi wawili, waliooa na kuolewa. Amen. Siri kubwa sana ambayo wengi hawajuaji. Nitumie opportunity hii kumsalimia mke wangu, mbavu za bavu zangu, mpendwa wangu, rafiki wangu, Mama Joyce Bamwesa, rafiki wangu wa karibu na mshauri. Kwa nini ninaanza na kumtapa mke wangu? Kwa nini ninaanza na kumsalimu mke wangu? Najiuliza kama na wewe unamsalimiaka mume wako au na wewe unamsalimiaka mke wako wala unampendaka. Mungu akubariki sana mke wangu. Good. Siri ya nne ya mafanikio inahusu waliooa na walioolewa. Na inasema hivi: ukitaka kufanyikiwa katika kila kitu, kuwa na zoezi ama na roho ama na akili, tabia, maisha ya kumshirikisha mwenzako katika kila kitu unachokifanya. Mshirikishe mke wako, mshirikishe mume wako. Hakuna kitu utafanyikiwa ndani wakati wewe mwanamke unakuwa na bank account yako, uko na account bancaire yako ya kwako binafsi ambayo mume wako hajui. Wake wengi sana wanaliwa pesa ambazo waume zao hawayajui eko. Mke ana pesa lakini anaifichika kwa wandugu zake, yani anaifichika kwa kaka zake, anaifichika kwa mama yake. Wako wengi sana walikuja na kulia kwangu, daktari, nahitaji shauri yako. Nilikuwa ninaficha pesa ambayo mume wangu hakuwa anajua, kaka yangu amezikula. Nilikuwa nimeficha pesa ambayo mume wangu hakuwa anajua, mama yangu amezinunua nyumba. Na wengine wanakuja wanalia, wababa nao wanalia. Nilikuwa ninaficha mke wangu pesa, dada yangu anazikimbiana. Kuna hata ndugu niliona cha kushangaza, alikuwa anaficha mke wake pesa, anakuwa anaitia ndani ya kaptula ya ndani. Na siku moja akaenda kwa toilet, alipokuwa akifanya haja kubwa, kwa bahati mbaya toilet inayopima mita 14 na yote inajaa uchafu. Pesa aliyokuwa nazo zote zikatumbukia ndani, pesa zinapotea sababu ya kumficha mwenzake. Hii ni mfano tu, iko chini chini, ambayo inaweza kusaidia kuelewa ya kwamba wakati tunataka kupata mafanikio tunapoishi pamoja, baba na mama, inabidi tuishi kwa pamoja na umoja. Mnapoishi kwa pamoja na umoja, unapomshirikisha mume wako, unapomshirikisha mke wako katika kila kitu unachokifanya, wow, kama ninavyofanya mimi na mke wangu Joyce Bamwesa, ninakuhakikishia mafanikio itaambatana pamoja na wewe. Mshirikishe mume wako. Unapomshirikisha atakuombea. Unapomshirikisha atajua faida iliyomo ndani. Unapomshirikisha atakushauri. Unapomshirikisha atakusaidia ili ufikie mafanikio. Biblia inasema two are better than one. Ni heri kuwa wawili kuliko mmoja. Kuna nafasi unaweza kukwama, unaweza kuangamia, lakini kama umemshirikisha mwenzako, kwako itakuwa bahati ya kwamba atakuongoza na atakushiriki. Bwana akubariki, Bwana akusaidie. Tutaendelesha somo yetu kuhusu siri za mafanikio kwa video zinazofuata. Sambaza video hizi kwa wale ambao unaona inaweza kuwasaidia. Barikiwa zaidi mpendwa. In Jesus name. Amen.